Wanasema ati Kalonzo is between a rock and a hard place. Wanasema watu wa magazeti, they between a rock and a hard place. Nataka niwajibu ndugu zetu waandishi wa magazeti. Kalonzo ni mcha Mungu. I'm a servant of the living God. Una kwanza Corinthians 1, yeah, at chapter verse 10, verse 13, nasema no temptation has overtaken you, which is not common to man. With every temptation or challenge, God will provide a way of escape. Wewe huwezi kuzuia Kalonzo. Wewe ni nani unamzuia? Unanielewa? In this business about leadership, it is not love and affection. It's about kuokoa nchi hii kutokana na wakora ambao wanataka kunyanyasa. Tayari wameiba zaidi, wanakuja kuonga na kuonga sisi na hiyo mali ambao wameiba. Na mimi nasema ndio sema kazi kazi bila wizi. Na sasa nasema itawezekana na tutaweza. Na ndio tukaunda Azimio la Umoja One Kenya. Hata jina wengine walikuwa wanakataa. Wanataka kutusia juu ya One Kenya. We had to negotiate. Na mahali hapa nataka mnielewe ndugu wa Kenya, na waheshimu sana hawa panelists ambao wamechaguliwa na council ya coalition ya Azimio la Umoja One Kenya. Mwenyekiti wake ni mheshimiwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta, ndugu yangu Raila Odinga the presidential candidate, na mimi ni member na wale wengine. Tulipochagua hapa nilisema wazi, isiwe msione kama Kenya ni Amerika, haiwezekani. Kenya ni Kenya. Yaani unaenda kufanyia Kalonzo interview awe naibu wa Raila. Alama kwa zetu mebuko kwa yolo. Lakini naheshima sana na waheshimu hao wazee, na waheshimu sana, wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mgaidi, ni mtu mwenye kiburi. La, kamwe. Mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament ya aina hiyo. Lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani? Nikafanyiwa interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview. Vagiundo na hivi baina hivi. Baimu tuteziko that tomorrow the sun will shine. Yani this is not the end of the matter. Lakini nimeamua hao wengine wanaofanyiwa interview, nataka mmoja ajitokeze aliseme alikuwa tayari kuwa president 2022 na akamwondokea Raila kama mimi. Na nikamwondokea kwa roho safi. Wengine wanasema oh, sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee, nataka kuangusha UDA. Unanielewa? Alafu basi balo kami koko yolo kami kami. Sina uhusiano hata kama. Mimi ni mtu wa msimamo. Nataka kuangusha Ruto na kamii yake, ndio Wakenya waone njia ya kwenda mbele. Lakini watu wanajua Kalonzo na Raila wakishikamana wameenda nyumbani, ndio nataka kuzuia. No ndio maana kosa madhanzu ambeosi ya kiukia the river ikazi Indian Ocean. Haitawezekana.